Mke wa Baba Levo aliniomba msamaha ni maneno ya mchekeshaji wa kike kutoka hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Asmah Majid, ambapo mrembo Asmah Majid ambaye aliingia kwenye mgogoro mkubwa na mke wa Baba Levo ambaye alidai kuwa Asmah ana mahusiano ya kimapenzi na mume wake Baba Levo, amefunguka ukweli juu ya madai hayo. Asmah anasema kuwa hakuwahi kuwa na mahusiano na Baba Levo hata baada ya mke wake Baba Levo Marubi alikuja kulifahamu hilo na ndiyo maana alimwomba msamaha. Asmah na Baba Levo waliweza kuingia kwenye mtafaruku siku zilizopita za nyuma zilizopita baada ya kudhaniwa kwamba wawili hao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi wakati mke wa Baba Levo Mama Ruby alipokuwa ameondoka kwa takriban mwaka mmoja, na ndipo ambapo jukumu la kulea watoto alilichukua Asmah, lakini baadaye Baba Levo akawa anaendeleza mahusiano yake na ndipo mke wake akadai kwamba anataka kuondoka ili abakie na huyo mwanamke, lakini kwa mujibu wa Asmah, yeye anadai kwamba yeye hakuwahi kuwa na mahusiano na Baba Levo, na hata mke wake alipogundua kwamba alikuwa hana mahusiano alipolifahamu alienda na alimuomba msamaha. Maneno haya ameweza kuzungumza Asmah mwenyewe wakati akifanyiwa interview na kipindi kimoja cha kwenye TV, ambapo ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo mke wa Baba Levo alivyoweza kwenda kumwomba msamaha. Kisa cha kwenda kumwomba msamaha Asmah ni pamoja na sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea kwa kipindi hicho, lakini baadaye mke wa Baba Levo alivyokuja kugundua kwamba kumbe kweli alikuwa hana mahusiano na Baba Levo, basi akaweza kumwomba msamaha kwa kudai kwamba amsamehe kwa kuwa haikuwa hivyo kama ambavyo ilitarajiwa, huku Baba Levo akidai kwamba yeye aliamua kuwa na Asmah ili aweze kumsaidia kulea watoto, lakini baadaye Baba Levo naye akuja kuweka wazi kwamba ameshaachana na huyo mwanamke, hivyo ameamua kubakia na mke wake ambaye ni Mama Ruby. Asmah ambaye anatokea kwenye tasnia ya cheka tu, kwenye tasnia ya kuchekesha wima almaarufu kama stand up comedy, ambaye anatokea kwenye platform ya Coy Mzungu inayojulikana kama Cheka Tu. Aliweza kuyafunguka hayo jinsi gani ambavyo aliweza kupitia maadhimu hayo kipindi hicho hadi kufikia mke Baba Levo kuweza kumwomba msamaha Asmah. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.